Purukushani si kitu kizuri. Shekwa kona katika lango la cheza kona kandani, mpira ule pale. Mwamuzi anasema
Linesman anapandisha katikati.
ni bao la kwanza kwa KMC. KMC wanakwenda kuwaduaza Ruvu.
Makaka ni kama amepata shida.
Mohamed Makaka anahitaji huduma pale, bila shaka kwenye paji la uso. Tazama hii kona ya Seji Tape, alikwenda kugongana pale
Charles Ilanfya
katika kufungwa lile bao. Tazama, aliingia ile mzima mzima Charles Ilanfya. Shekwa pembeni, anakwenda kukimbilia Abdurrahman Musa. Musa anapambana kule na Ali Ramadhan Oviedo. Cross katika lango la KMC na kambani. Bao moja maridadi sana wanakwenda kufunga Ruvu. Graham Naftal anakwenda kumduaza Juma K Juma. Maridadi sana ile, walikuwa wanakwenda Ruvu wanacheza kwa kuonana, lakini ile cross inapita kwenye lango la KMC. Na huku mwalimu Salum Mayanga kana kwamba lile goli sasa limemuinua na kumwambia akina Baraka Mtui nini cha kufanya. Juma K Juma yakiwa anaangalia na kuongea na walinzi wake.
wa kupata bao. Hebu tazama ilivyokuwa. Kaletwa mpira akajitokeza Naftal, na nilisema awali hawa ndio wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana, Graham Naftal pamoja na Fuluzulu Maganga ambao kwa muda mrefu alikuwa ameshikiliwa kiasi kwamba hawajatengeneza mazingira, lakini ile ni jitihada binafsi na kubwa ambayo ameonyesha Graham Naftal katikati ya walinzi wawili.
Jamal Simba Mnyate ndio anaingia chukua nafasi Abdurrahman Musa. Hao wanaweka kambani bao la pili KMC. Masahara masahara tu. Hey, alikwenda Mohamed Makaka, Emmanuel Mvuyekure akaunyanyua kuelekea katika lango la Ruvu. Mashabiki wa KMC
Hii huenda sasa
huku sasa, hii ndo ni bebe ni bebe. Haya, mashabiki hao wa KMC raha kwao, bao la pili. Wakianguka sasa pale itakuwaje? Ruvu wana kazi ya ziada.